Haqu zauja, haki ya 20. Al-Imam Zainul Abidina hapa anazungumza, anasema wa haqu zaujati, na haki za mkeo, an ta'lama anna Allaha azza wa jal ja'alaha laka sakanan wa unsan. Ni lazima utambue wewe kama mwanaume kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya mke wako kwamba ni sakanan, ni kitulizo kwako wewe, ni pozo kwako wewe kama mwanaume. Lakini vile vile ni lazima utambue kwamba anna dhalika ni'matun min Allahi ta'ala, kwamba mkeo ni neema min Allahi tabaraka wa ta'ala, kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yako. Sasa ni lazima umkirimu. Anasema fatukrimaha wataruka madha watarfuka biha, ni lazima umkirimu, ni lazima umtendee wema, lakini vile vile ni lazima yani usimfanyie mambo kwa ukali, mfanyie mambo kwa upole. Basi ikiwa ni haki yake ambayo ni lazima kwako wewe kumtekelezea, basi mtekelezee, basi mfanyie, mhurumie, kwani yeye ndiyo amekustiri, yeye ndiyo amekufanya utulie, yeye ndiyo amekufanya ufanye mambo yako kwa utulivu. Kwa hiyo haki za mkeo ni lazima uzitambue na ujue ya kwamba ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkirimu, mfanyie upole, mhurumie, na wala usije ukamfanyia mambo ambayo yatamvunja moyo, mambo ambayo yatamfanya achukie kuwa katika ndoa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.